A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin salawatullahi wasalamuhu. Ama ndugu zangu watazamaji pamoja na wasikilizaji wetu watukufu katika kipindi chetu hichi, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo tunakwenda kuendelea na sehemu yetu ya tano katika kipindi chetu ambacho tumekuwa tukikiendesha. Lakini biidhnillahi alkarim, hebu twendeni tukajikumbushie kwanza katika sehemu ya nne tuliishia sehemu gani. Lakini kabla ya kwenda huko, tunazidi kuendelea kusema kwamba vitabu vya dua bado vinapatikana, na pia tunakuasa wewe ambaye ndio kwanza unaanza kukutana na chaneli yetu kwa mara ya kwanza, usiache kusubscribe, usisahau kusubscribe ili mradi uendelee kuwa ni mmoja kati ya wadau wetu, uendelee kuwa mmoja kati ya wasikilizaji wetu, ili mradi uweze kujifunza darsa mbalimbali. Hizi ni ilmu za tiba, tumekuwa tukifundisha ilmu mbalimbali, dua pamoja na tiba. Kwa tunakuomba wewe ndugu yetu usiwe mbali na sisi, ili mradi ujifunze mengi katika fasulu yetu hii ambayo tunayo kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Nafikiri sasa hivi ni mwaka tayari tukiwa na chaneli yetu hii. Walillahi alhamdu, vitabu vyetu vile vinapatikana. Tumesema ni vitabu ambavyo vinapatikana vya dua 30, dua 30 za majina ya Allah, ambapo kila jina moja lina uwezo wa kufanya mambo makubwa kabisa. Walillahi alasmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu ana majina yaliyokuwa mazuri kabisa, basi muombeni Allah kupitia majina yake hayo yaliyokuwa mazuri. Kwa uwezo wa Allah, basi tunaomba insha Allah kwa yoyote yule ambaye atakuwa anatamani kupata dua mbalimbali, basi asisite kwenda kuomba kitabu kinachoitwa Majina ya Mwenyezi Mungu. Na kitabu hichi tunakitoa kama sadaka kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wetu wa ofisi yetu ya dua pamoja na mambo mengine. Lakini kitabu hichi kitapatikana kwa sadaka ya shilingi 11,000, ambapo utaituma katika simu yetu na kisha nasi tutakutumia kitabu. Baada ya kuituma, utachukua ile message kisha utairejesha katika WhatsApp na kusema kwamba ustadhi, mimi nimekwisha tuma sadaka yangu, naomba nitumiwe hicho kitabu cha PDF. Kwa hiyo nawe utatumiwa hicho kitabu kwa kupitia njia ya PDF katika WhatsApp yako. Insha Allah fanya hivyo ili mradi ukipate kitabu kizuri kabisa kiende kikakufunze mambo mazuri mazuri, mambo moto moto insha Allah. Biidhnillahi alkarim. Moja kwa moja sasa tunakwenda kuendelea na kisa chetu pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Yusuf Shaha baada ya kupambana katika mapambano na wale watu, wale viumbe ambao walijitokeza baada ya kuwa na mkewe ambao ni Nair, mke mpya. Sasa kilichotokea ni kwamba Yusuf Shaha alipigiwa simu, na simu ambayo ilimpigia namba hiyo ilikuwa ni nambari ya 999999. Hiyo ndio namba pekee ambayo ilimpigia Yusuf Shaha simu. Nafikiri kwa wale ambao ndio kwanza wanakutana na klipu hii, bila shaka huwezi ukaielewa, ila tu nakuomba nenda kaanzie mwanzo. Anza klipu yetu namba 1 umumu katika chaneli yetu, tafuta klipu yetu namba 1, alafu kisha utakuja namba 2, utakuja namba 3, na hapa namba 4 utakwenda, kisha utakuja hapa namba 5, na hivi sasa tuko katika sehemu ya 5. Sasa inshallah anzia sehemu ya kwanza nenda ya pili mpaka ukifika sehemu ya 5, hapa utakuwa umeelewa vizuri kabisa katika kisa chetu ambacho tunakuwa tunakwenda nacho inshallah. Sasa tunataka kujua Yusuf Shah alipigiwa simu kwa namba hiyo, Lakini je, huyo aliyompigia simu alikuwa ni nani? Basi jibu letu katika hii klipu nyingine namba 5, katika hii sehemu ya 5, tunasema aliyempigia simu Yusuf Shah alikuwa ni yule mzee wa kijini ambaye alimfanyia vitimbi vya kumharibu ili asiweze kumuoa Nairi. Kumbuka kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anamfanyia vitimbi Yusuf Shah ili Yusuf Shah asimuoe Nairi, kwa sababu Nairi alikuwa tayari anataka kuolewa na jini mwingine. Lakini Yusuf Shah yeye sio jini, yeye ni binadamu. Sasa kuna jini akawa anafanya vitimbi ili binadamu huyu Yusuf Shah asipate kumuoa Nairi. Lakini Yusuf Shah alimuoa Nairi kwa kuozeshwa na wazazi wake wa kijini. Sasa huyu mzee alimpigia Yusuf Shah simu, ambaye mzee huyu naye alikuwa anahangaika kwa harakati za kumtaka Nairi. Sasa wapo majini wenye misimamo mikali ambao hawapendi kabisa maingiliano ya wanadamu na majini. Kwao kitendo cha kuolewa Nairi hakikupokelewa vizuri na baadhi yao. Yaani baadhi ya majini hawakuridhika, hawakupenda kwa nini binadamu kamuoa jini. Hichi kitu kiliwakera, kiliwaudhi. Kama ilivyokuwa sisi binadamu tunavyokuwa tunakasirika mwanadamu jini anapokuja kusema nimemuoa huyu bwanadamu huyu. Wakati mwingine unakuta hata mwanamke haolewi na mwanamume yoyote kwa sababu kuna jini anasema mimi ndo mume wake. Au jini mwingine anasema mimi ndo mke wake, huyu hawezi kuoa mke mwingine zaidi ya mimi. Hii kitu wanadamu tunakuwaga tunachukia baadhi ya nyakati. Lakini pia hata sisi, hata wao majini, binadamu akatokea kumwoa jini, pengine wao walikuwa wanamtaka alafu akaolewa na binadamu, nao vile vile ukasirika na kuchukia na kutokufurahiwa na hichi kitu. Kwa kawaida majini huwa hawaonekani kirahisi na yani hawaonekani mbele ya wanadamu, na kama wataonekana basi ni lazima waje na maumbile mengine ili kuficha maumbile yao halisi, kwani maumbile yao ya asili yanatisha sana, na mara nyingi majini hawa hupenda kuchukua maumbile ya nyoka na kadhalika, huchukua maumbile ya mbwa, hupenda kuchukua maumbile ya paka, maumbile ya ndege, kutegemea na sababu za mazingira wanayotaka kujidhihirisha kwa watu husika kwa makusudio maalumu. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Na wakati mwingine hujidhihirisha kama nyoka, aidha mbwa au kitu kingine, kwa lengo labda pengine la kutaka kuwatisha. Yaani jini anaweza kujibadilisha kwa hali yoyote, ili mradi kwa ile hali ambayo yeye anataka kuwa. Anataka niwe hapa nilipo niwe nani ili watu waniogope, au hapa sasa sitakiwi kuogopwa, natakiwa nishirikiane vizuri na watu, hapa nijibadilishe niwe nani. Basi jini anaweza kufanya kitu kama hicho. Lakini pia bila shaka umewahi kusikia hadithi nyingi na visa vingi juu ya majini kuonekana mitaani. Lakini wataalamu wa majini kiukweli tunasema kwamba mara nyingi majini wanaoonekana ni wale waliokosa radhi kwao, na matokeo yake hukimbilia kuja kujificha uraiani. Manake wanatafutwa hawa, wamekosa radhi, wanatakiwa waadhibiwe, wanakimbilia kuja kujificha uraiani huku kwetu kwa wanadamu, yani huku sisi kwetu sisi binadamu. Aidha kujaribu kujenga urafiki, angalau kujifariji na wao, kuonekana kama wanaendelea kuishi katika maisha ya viumbe wengine. Kwa upande wa Dar es Salaam, majini huonekana sehemu mbalimbali, mfano hata Manzese kule Argentina, kila siku Alhamisi kuanzia saa 8 usiku kuna jini mwanamke tena mrembo sana, huwa anatokea maeneo ya Tandale sokoni na kuonekana mpaka nywele. Yeye yule jini kuonekana mpaka nywele, na ni kituo cha mabasi ya mwendo kasi cha Argentina. Kisha huwa anaonekana maeneo hayo na hutokomea kwenye makaburi ya Mburahati.
Anatoka pale huwa anaelekea katika makaburi ya Mburahati. Maeneo yale kunakuwa kuna majini sana, lakini kuna jini mmoja ambaye huwa anaonekana sana, na ni kitu ambacho kiko wazi na watu wengi huwa wanaona. Ukiwauliza watu wa pale Manzese maeneo yale, kwa maeneo yale Argentina, watakwambia sio geni swala hili, ni swala ambalo watu wengi wanalijua na karibuni watu wote wa pale wanajua kwamba wana mida yao fulani huwa kuna jini wanamuona. Kwa hivi ni vitu ambavyo ni vya kawaida majini kuweza kuonekana. Lakini pia Mwananyamala, maeneo ya hospitali mpaka kwa Mama Zakaria, kuanzia usiku wa saa 10, maeneo hayo sio salama. Kuna jini mmoja mwanamme hupenda kuvaa mavazi mekundu, tena mengine nani, wengine humuita chinja chinja, maana akionekana tu ni lazima ajali itokee maeneo hayo. Na vile vile amewahi kukutana na watu wengi sana, yani jini huyu kashaonwa na watu wengi, watu wengi sana washamuona. Kwa maeneo hayo ukiulizia kuna kiumbe anaitwa chinja chinja, watakwambia kuna jini huyo anaitwa chinja chinja, watu huwa wanamuona. Na kawaida akitokea ni lazima siku hiyo ajali ipatikane na ajali itokee. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kuna baadhi ya maeneo watu wamekwisha vizoea. Kadhalika Kinondoni, maeneo ya makaburini kuja mpaka Moroko, ogopa sana kumsimamisha mwanamke kuanzia saa 9 usiku maeneo hayo ni hatari sana. Wengi wamekutana nao majini na wengi wamepata adhabu na wengi wamepata vitisho. Lakini pia Kariakoo ndio hakufai kabisa, kuanzia sokoni kule, soko la Kariakoo, mitaa ya Lumumba, unaenda mpaka shule ya Uhuru na maeneo ya Bendera kule, Bendera tatu mpaka Mivinjeni, hakufai hasa usiku wa majira ya saa 8. Usiku wa manane huko majini wapo wa kutosha vibaya mno. Lakini ukiangalia pia Mbagala, kuanzia rangi tatu mpaka unafika Mbande, hasa nyakati za usiku, ukisimamishwa na mwanamke, kama wewe ni mwanamme basi anaomba lifti labda ya gari au msaada, jitahidi kuwa makini, usikubali, kuwa makini sana, bora tu uende, ni mtihani sana. Kuna dereva wa daladala alikuwa anatoka Mbande usiku amebeba abiria, kufika kwenye uwanja wa mpira wa Azam akakutana na mtu wa ajabu anasimamisha gari, lakini hakusimama, akapandisha mlima. Yule dereva akaendelea kupandisha mlima. Alipofika maeneo ya Vikuta kuelekea Mikumi, ghafla akamuona mtu yule yule anasimamisha gari, lakini abiria walimuona mara ya kwanza. Allahu akbar! Abiria waliomuona sasa mara ya kwanza walimwambia dereva asisimame, maana abiria baadhi yao mara ya kwanza walimuona, mbona ndio yule alikuwa amesimamisha gari mwanzo, sasa vipi tena huyu anakuja anasimamisha tena gari safari hii, ndio huyu huyu kajaje maeneo haya? Basi abiria wakamwambia dereva usisimame, kwa sababu yule sio kiumbe wa kawaida. Lakini yule mwanamke akawa anaingia kabisa barabarani, yani anasimamisha gari, sio tena kukaa pembeni, anaingia barabarani, yani maana yake kama usiposimama utanigonga. Basi dereva alichokifanya akamgonga. Alipomgonga akaanguka katikati ya barabara. Baadhi ya watu wakashuka ili wamsaidie, lakini kile kitendo cha kushuka katika ile gari baada ya kujua dereva kamgonga yule abiria, yule mtu alikuwa akisimamisha gari, basi wakati dereva ameshuka hawakumuona. Na hayo ni baadhi tu ya maeneo, lakini yapo mengi. Hawakumuona, mtu kapotea. Watu wamekuja, dereva umeua, utakuwa umeua, maskini ya Mungu, yule ni mtu kweli bwana, yule ni mtu kweli. Watu wanashuka, maskini ya Mungu, ngoja tukamuokote tumwaishe hospitalini, atakuwa kaumia. Watu wanafika pale, wanatafuta barabara nzima, hawamuoni, wakati gari imemgonga mtu na imeitika kabisa puu. Unaona bwana, hii ni hali ya hatari sana. Sasa maeneo mengi sana kuna majini hata ukija maeneo ya Ilala, kuna pande za Gongo la Mboto wapo majini nyakati za usiku. Lakini pia sasa tukirejea katika kisa chetu, ni baada ya kupigiwa simu Yusuf Shaha na kupokea, alisikia sauti za kukoroma ikimuonya, yani sauti inaongea kwa kukoroma, na inamuonya sauti hii kwamba kama ataendelea kuwa na huyo binti basi ajiandae kwa mapambano. Wakati Yusuf anaongea, ghafla alitokea Nairi akapora simu, akawa anaongea na yule bwana, lakini kwa lugha ambayo Yusufu hakuijua, maanake lugha za ujinini. Walipomaliza kuongea, Nairi alimwambia kwamba ni yule mzee, lakini hata hivyo kikao kinaendelea na mzee, yani kule nyumbani. Maana yake anamaanisha kwamba mzee atalimaliza hilo, yani baba yake Nairi atalimaliza hilo jambo huko huko ujinini. Lakini Yusuf Shah kidogo alikuwa anauoga, japo Nairi alimpa moyo. Yusuf Shah akawa ni muoga muoga. Lakini kikubwa zaidi, walikuwa wameitwa tena kule ujinini na mzee, yani baba mkwe wake ambaye ni baba yake Nairi. Walikuwa wamepata mwito au wamepata wito. Ameitwa Yusuf Shah pamoja na mke wake Nair ambaye ni dada wa kijini. Lakini sasa safari hii Yusuf Shah alitaka aende akiwa anaona kila kitu na sio kupitiwa na usingizi. Yeye akataka aende katika mazingira ya kawaida tu, sio aende kiusingizi usingizi kama hapo awali. Nairi alikubali, lakini akamwambia afumbe macho au avae joho lake kisha aseme tu nipeleke ujinini. Lakini Yusuf alitaka Nair ampeleke, maana tayari alishamzoea na mara nyingi alikuwa anamtania, japo aligundua kwamba majini hawapendi utani sana. Basi alifumba macho, wakaondoka kwa kasi. Alihisi upepo mkali unampiga usoni, lakini hakufumbua macho, maana aliambiwa usifumbue mpaka Nairi amwamuru. Walienda mpaka wakafika nyumbani kwa wakwe zake. Maana Nairi alimwambia usifumbue macho mpaka mimi nikwambie ufumbue. Basi akaendelea kufumba macho vile vile, wakafika kwa wakwe zake. Walipofika sasa, safari hii alifikia sehemu ambayo ilimshangaza kidogo, maana ilikuwa ni kama kisiwani, kulikuwa kimya kimya kabisa, kumetulia. Cha kushangaza zaidi, aliona vitu vya kutisha, tena vitu vya kutisha sana. Aliona majini wengine wanapita baina ya mbingu na ardhi wakiwa wamepanda farasi, wengine wanaruka kwa mabawa na wana sura kama za wanadamu, lakini macho yao yamefanana na macho ya nyoka au ya mamba. Wengine aliyowaona ni majoka makubwa ya kutisha ambayo yalikuwa marefu sana kupita kiasi. Unaweza, yani kwa kifupi ni kwamba unaweza tu kuona kiwiliwili, lakini usijue kichwa kiko sehemu gani cha hichi kiumbe, wala mkia pia upo sehemu gani wa huyu joka. Aliona punda wenye vichwa vya wanadamu, yani punda ana kichwa cha mwanadamu, lakini pia wana nywele ndefu kama za wanawake. Kadhalika vile vile aliona wengine wanafanana na wanadamu, wazuri wa sura, lakini wako wa kila rangi. Yusufu alipomuuliza Nairi juu ya hayo anayoyaona, aidha hao wanaofanana na wanadamu, alipomuuliza Nair, basi Nair alimwambia kwamba hao ni majini ambao mara nyingi hupenda kushirikiana na wanadamu, japokuwa wengine wana vichwa vinne na kila kichwa kinaongea lugha tofauti. Nairi alimwambia kwa majini hivyo ni vitu vya kawaida tu, wala visikutishe, na niona ni kitu cha kawaida, lakini kama hupendi kuwaona, kuna namna ambavyo tunaweza kufanya usiwaone. Unasemaje? Maana kama unavyojua tena, mtu anakutana na majoka makubwa makubwa yenye kutisha. Kwa ukiwa kama mwanadamu lazima ushtuke, uwe na wasiwasi. Sasa Nair anamwambia Yusuf Shah, kama unataka ili usitishike, usiogope, tuweze kufanya jambo ili upate kuto kuogopa. Tunaweza tukalifanya jambo lolote ambalo wewe kama utatamani usiwaone. Basi usiku huo Nairi alienda kwenye kikao, Akamwacha Yusuf Shah akalala peke yake. Nairi alimwambia wakati atakapotoka basi Yusuf Shah abaki ndani asichungulie nje, maana huenda akaona vitu vya kutisha sana. Lakini Yusuf Shah alikuwa mbishi, hakutaka kusikia alichoambiwa. Mara tu Nairi alipoondoka, Yusuf Shah alifungua pazia la hariri na akachungulia nje. Kilichomshangaza, aliona kikundi cha watu. Allahu Akbar. Akaona kikundi cha watu wenye sura za kutisha wanapigana kwa kutumia mapanga makubwa yanayowaka moto. Wale wanaoshindwa walikuwa wanatiwa kwenye masufuria ya shaba, wanapikwa kisha wanaliwa. Jambo hilo lilimshangaza sana na alitazama jambo lile kwa hofu sana. Kisha akaona kilele cha kile walichokuwa wanakifanya sasa, wanaingiliana tena kwa kubakana wao kwa wao. Yusuf Shah alizidi kuogopa na kuingia wasiwasi baada ya kuona mambo yale. Mambo hayo yalimfanya ajiulize maswali mengi sana. Baadaye alipojaribu kumdadisi Nairi sasa, wakati wamekutana na Nairi, wakati anajaribu kumdadisi Nairi, basi Nairi alimfahamisha kwamba huko ujinini kuna makundi mengi sana ya majini, wengine ni Wakristo, wengine wapagani, wengine ni Waislamu. Maisha yao ni kama wanadamu. Kuna wachawi, wauaji, walevi, wahuni na kadhalika. Yusuf alipomdadisi Nairi kwamba wako wapi, anataka kujua wako wapi hawa viumbe, wanapatikana sana maeneo gani katika hii dunia. Basi Nairi akamjibu kwamba wanapatikana baharini upande wa magharibi. Basi kadhalika aliona majumba mengi yamejengwa kwa vioo, majumba mengi sana yamejengwa kwa mifumo ya vioo na kadhalika. Mitaa ilikuwa imepangiliwa vizuri kabisa, lakini hakuona magari mengi. Alipouliza alijibiwa ya kwamba majini hawahitaji sana vipando, kwa kuwa wao huweza kusafiri kwa kasi kwa kutumia maumbile yao ya asili. Jini anaweza akasafiri bila kutumia gari. Sasa gari la nini wakati yeye anaweza tu akaruka tu pyap kama ndege, akatua sehemu akaondoka, akaruka akatua sehemu. Gari la nini? Basi ukiona gari hawa majini wanakuaga nazo tu kwa ajili tu kama vile ya mapambo tu, lakini haina maana kwamba wanahitajia sana. Wao wana kasi kubwa sana kuliko kasi ya magari. Sasa hao ndio majini. Nairi alimpa taarifa Yusuf kwamba wamekaa kikao na yule mzee aliyekuwa anapiga simu na wamekubaliana kwamba yule mzee kakubali kwamba hatosumbua tena. Kumbuka kwamba yule mzee alikuwa anamsumbua sana Nair kwa kutaka kumuoa, na yule mzee akawa anamuonea wivu sana Yusuf Shah, mtu wa kibinadamu, kwenda kumuoa jini ambayo ni mrembo, ambapo jini huyu yule mzee alikuwa akimtaka. Lakini ni kwamba Nairi ndiyo akampa taarifa Yusuf Shah ya kwamba tayari wamekwisha kaa kikao na yule mzee, yani baba mkwe wa Yusuf Shah na yule mzee wamekwisha kaa, wameyamaliza. Mzee ambaye alikuwa anakupigia simu washamalizana, wamekubaliana kwamba hato kusumbua tena au hatasumbua tena. Lakini pia alimpa taarifa ya kwamba majini wana sherehe zao, na wana sherehe moja ambayo wameiandaa, ambaye sherehe hii inaitwa ni moja kati ya sherehe za kijini, au kwa jina lingine inajulikana kama Al-Harsi. Hii sherehe waliita kwa jina la Al-Harsi. Basi hiyo sherehe hufanyika pale ambapo mwanadamu anapooa jini. Tena mwanadamu anapooa jini ndipo sherehe zao huwa zinafanyika. Sasa mwanamme katika sherehe hiyo huwa kawaida ni kwamba hujipamba kama yuko harusini, kisha huandaliwa karamu kubwa sana, na wanaohudhuria ni watukufu wa kijini na kadhalika. Kunakuwa na kila kitu kama kwenye harusi, Yani vitu vyote vya kiharusi harusi vinakuwepo, yani ni kama vile kitchen party, lakini tofauti yake ni kwamba wanaletwa mabinti warembo wa kijini, halafu unalala nao, na kila mwanamke utakayelala naye anakuwa mjakazi wako, yaani ni kama vile mkeo vile. Hilo hufanyika usiku wa manane kwa saa za ujinini. Allahu akbar! Tazama hiyo, yani unaletewa vijakazi, mabinti wa kijini wengi tena wazuri kabisa na warembo, alafu mabinti hawa unakutana nao kimapenzi, unakutana nao kimapenzi. Hiyo ndio hali yao kule ujinini na ndio taratibu zao, yani na bila mkeo kuwa na wivu wala kitu gani, na yeye anatakiwa aridhie hilo na anakubaliana na hilo. Kwa hiyo sasa Yusuf Shah aliambiwa ajiandae kwa ajili ya kutimiza jambo muhimu la kihistoria. Maana yake ni lazima utalala na mabinti wengi wengi wengi, ili mradi mabinti hawa wawe vijakazi wako. Sasa atalalaje na hawa mabinti na atafanyaje? Maana mabinti ni wengi, yeye ni binadamu, ana nguvu gani ya kuweza kuwa seksi na mabinti hawa wote? Nini ambacho kinachokwenda kuendelea? Swali la kujiuliza. Mabinti hawa, je, hii sherehe imefana, imetimia? Na hawa mabinti wamekuja na wamekutana na Yusuf Shah na wamekutana kimapenzi na Yusuf Shah, na kama wamekutana, nini kimetokea wakati Nairi tayari ni mke wa Yusuf Shah na Yusuf Shah anakwenda kukutana na mabinti wengine kimapenzi? Na je, ilifanikiwa katika hilo na halikufanikiwa? Na hii sherehe ilifanikiwa au haikufanikiwa? Nini ambacho kinakwenda kuendelea? Insha Allah twende katika sehemu ya 6 tuweze kwenda kujua nini kilichoendelea baada ya Yusuf Shah kualikwa katika sherehe kubwa kabisa, sherehe ambayo ameandaliwa yeye rasmi, na sherehe hii ni lazima aletewe mabinti aweze kukutana nao kimapenzi. Nini ambacho kinakwenda kuendelea katika hilo? Insha Allah naomba tufuatilie sehemu inayofuata, ambapo sio sehemu nyingine bali sehemu inayokwenda kufuata ni sehemu nambari 6. Hapa tumetoka katika sehemu namba 5, tunakwenda kumalizia sehemu namba 6. Inshallah naomba usiache kusubscribe katika chaneli yetu, usiache kulike, usiache kucomment katika chaneli yetu biidhnillahil karim. Fanya yote hayo ili mradi uendelee kuwa pamoja nasi katika maudhui yetu hii mpaka tutakapoimalizia. Inshallah ndugu zangu, ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu, walillahi alhamdu, almaarufu kama Uncle K. Na watu wale ambao wanatamani kuweza kuwasiliana nasi wataweza kutumia nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Namba hii inapatikana kwa njia ya WhatsApp pamoja na kawaida, lakini kwa kodi namba kwa watu ambao wako nje ya nchi wataanza na +255 713 521944. Insha Allah, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.